Is a one term president. We kama unakataa utatuambia, eh? Utatuambia uko na mbinu gani ya kumpatia William Samoei Ruto kura ndiye akue two term. Utatuambia umemtafutia kura wapi hapa Kenya? Kwa sababu saa hii vile tunaongea, Siaya baba one term. Kisumu County one term. Homa Bay County one term. Migori County one term. Nyamira County one term. Narok County one term. Kisii County one term. Kajiado one term. Kiambu one term. Unasikia? Haya, Nyandarua one term. Laikipia one term. Murang'a one term. Nyeri one term. Embu one term. Kirinyaga one term. Meru one term. Tharaka Nithi one term. Machakos one term. Nairobi one term. Makueni one term. Kitui one term. Baringo, hiyo ni South Rift one term. Haya, twende Taita Taveta one term. Kwale one term. Kilifi one term. Mombasa one term. Tana River one term. Lamu one term. Isiolo one term. Garissa one term. Turkana one term. Busia one term. Kakamega one term. Vihiga one term. Bungoma one term. Trans Nzoia one term. Bado wapi? Bado wapi Ruto ako nazo? Si Ruto amebaki tu na Rift Valley huko kwao. Hizo kaunti zote nimehesabu ni one term. Juzi Ruto alienda Machakos. Anauliza watu kama wako two term. Vijana wanaimba one term, one term. Baadaye Kindiki akaenda hapo. Akaanza kudanganya vijana. Vijana wakamwambia sisi tuko one term bana, hakuna mambo ya two term hapa. Nairobi hapa vile tunaongea hapa Nairobi ni one term. Hakuna mahali watu wanaimba two term. Ni watu wachache, wale wachache ndio wanaimba two term. Wakati wa Uhuru Kenyatta bana, ukiona mwenye alikuwa anaimba two term, yani mwenye alikuwa anasema ati alikuwa anasema tano tena. Yani jamaa ameshiba bana, jamaa ameshiba kushiba. Lakini hao watu wa siku hizi wanaimba two term bana, wako na njaa. Wako na njaa. Sisi watu wa one term, mimi nimekubali. Sisi hatuna pesa, sisi tuko na njaa. Lakini mbona wale wanaimba two term wako kwa serikali? Si wapewe pesa, washibe. Mbona wanaimba two term na njaa? 10 bila break na njaa. This time round my friend, lazima tu discipline William Samoei Ruto, na anaenda Sugoi bila break. Na hiyo barabara ya Sugoi nilishamwambia CS of Transport, please, CS of Transport, hebu mtengenezee Ruto hiyo barabara ikuwe ya one way. Akiingia Sugoi hakuna kutoka. Hakuna kutoka akiingia Sugoi. So this time round lazima tubadilishe hii ufala, hii culture. Ati lazima president afanye two term, hata kama afanyi kazi, anaiba pesa kuiba. Sasa angalia hizi mambo za affordable housing project. Housing project, William Samoei Ruto yeye ndio supplier. Yeye ndio supplier wa vyuma. Yeye ndio supplier wa vyuma. Yeye ndio supplier wa cement. Ruto ameshikana na ule jamaa wa Devki. Huyu mwenye Devki Ruto ameshikana na yeye. Alafu Ruto akaenda ka renovate ile Portlands pale at the river. Akisha renovate Portlands, so sahii zile cement zote zinatumika kwa affordable housing project yoyote ya serikali kwa ya barabara nini nini. Cement zinatoka wapi? Portlands pale at the river. Na hiyo Portlands utapata 90% shares ni za William Samoei Ruto.
Kama project ya serikali yani inaendelea, hizo project kuna construction, kuna nini, William Samoei Ruto, hizo kampuni zote zenye ziko na contract up ni za William Samoei Ruto. Alafu mnatuambia nini? Yaani ingekuwa mapolisi, ingekuwa private company, William Samoei Ruto angechukua zote. Sasa ukiangalia hata recruitment ya mapolisi, recruitment za mapolisi, enda kwa hizo colleges sasa hivi vile tunaongea, 80% ya wale ambao walichukuliwa kwa recruitment ni Wakalenjin, ni Wakale tupu. Mimi nakwambia ukweli, ile kitu niliona na macho, 80% ya wale ambao walirekrutiwa wakuwe mapolisi ni Wakale tupu. So this time round hatutaki president kama William Samoei Ruto. Lazima tubadilishe uongozi wa Kenya. This time round ni noma. Hawa MPs wametuangusha, senators wametuangusha. So our MPs, mi naona MPs 3/4 ya MPs waende nyumbani, kwa sababu kama kuna bill ikuwe law, unapata ya kwamba MP anapewa kitu kidogo, ashapitisha, imekuwa law ya kunyanyasa raia. So this time round enough is enough. Ruto must go. Ruto ni one term president. Asanteni sana kwa majina, mimi naitwa William Jahome. Thank you very much. Wakenya wale ambao wanaishi diaspora. Sasa hii imefika time sasa inafaa muanze kusponsor TikTokers, kusponsor activists, kusponsor wale ambao wanataka kugombea viti tofauti tofauti. Thank you very much.